So hey guys, ushipatana na mwanaume kwa klabu ama ukapatana na mwanamke kwa klabu? Na ni nini ilikuja ku happen later? Mkaplan kila kitu ikakuwa sawa, mkasema tuende kwangu ama naenda kwako. Na nini ilikuja ku happen later? Story time. So nilipatana na mwanaume fulani, nilikuwa na my friends, tulikuwa tumeenda klabu mahali, sita mention the name ya klabu because huyu mwanaume maybe ananiwatch. So tukakuja tukapatana na tulikuwa na mabeshte zangu, ile tu umeenda, ilikuwa birthday ya one of my friends. So tukatoka tukaenda klabu, tukapati, tukaenjoy, tukafurahia, tukakuwa tumelewa ile ya serious. Like hatuko hata hakuna mmoja wetu ako sober, sisi wote tulikuwa tumelewa. Then kuna mwanaume alikuwa hapo kwa table zetu, amekuja ametuspoil, ametufanyia kila kitu. In short, kulikuwa na wanaume wengi, but sasa huyo alikuwa ame overdo, like alikuwa ametufanyia so many things, ametuspoil, ametubuyia mapombe, like ametujazia table, everything. So mabeshte zangu kila mtu akakuwa ako na mtu wake, na mimi sasa huyu mwenye alikuwa anatuspoil alikuwa like ananifuata, alikuwa ananitaka. Sasa si marafiki zangu kila mtu like tulikuwa turudi, tulikuwa na boy fulani alikuwa turudishe kwetu, ndiye alikuwa bado ametupika, ndo alikuwa turudishe kwa nyumba. Sasa unajua kila mtu amelewa, marafiki zangu wamelewa, hakuna mtu ako sober. Si huyu boy mwenye tulikuwa tumekuja na yeye, ikafika time ya kwenda home, ilikuwa kitu saa 9 saa 10 asubuhi. Akasema kujeni tuende home, sisi tumelewa, tushapata wapenzi kwa klabu. Tukasema zi, hapa nayo hatuwezi enda home, ni it's either you kill us ama utuache. Sasa hata tukazua, like tukamwambia wewe ishia home, hata hatukujui sijui nini, a lot of stories. Tukaongea so many things, tukamtukana, tukamwambia wewe enda home. Kijana hakukasirika because unajua tu wanaume ni beshte yetu, so hawezi taka tu risk ama atuache sisi tubaki peke yetu, kitu mbaya itu happen then tukuje kumblame. Kijana ametubeg. Kijana anatushika na mkono, ananishika mkono kwanza, ananifikisha kwa mlango, namwambia zi, mimi sitoki hapa, nishapata mtu. Unajua tulikuwa tumeenda klabu kutafuta mtu, tulikuwa tumeenda tu kujinice, but sasa tuna feel tumelewa hadi ile hatujui like tena hatuko sober, akili zetu hazifanyi poa. So tumetoka na huyu mwanaume tukamkataza, tukamtukana, tukamwambia venye ni broke, na ujue ndo alikuwa anatuspoil, ndo alikuwa ametupeleka hiyo nini birthday, ilikuwa birthday ya one of our friends, na yeye ndo alikuwa ameenda kutuspoil. Sisi tukamgeuka, tukamwambia venye ni broke, venye hata hatukuwa tunataka kuenda na yeye, so many things. Kijana hakujam, imagine alikuwa anacheka tu because alikuwa anajua hao wasichana wamechizi. Akatuambia mnajua nini, it's either mkubali tuende home na nyinyi ama mimi nikae hapa niwachunge, ni make sure mko safe. Sisi tunamuuliza kwani sisi tuko under 18? Eh, unadhani sisi tuko unatuona kama tuko under age? Wewe ishia home. Tukamtukana, tukamrusha maneno. Kijana amekaa imefika ilikuwa 4 for something. Eh, kijana akaona hapa hawa wasichana hakuna venye nitajaribu kuwa convince. Akatuambia basi leteni simu zenyu mimi niende nazo. Nyinyi hata mkitaka kuenda kufanyiwa anything fanyiweni. Bora tu mtakuwa safe na like simu zenyu zitakuwa safe because nimewajaribu kuwa convince, siwezi wa convince anymore. Sisi hatukuwa tunasikiza, imagine tulikuwa tushajinyakulia kila mtu mtu wake. Au wanaume walikuwa wanatoboka, like wanatuambia unajua nini sijui nini nini, wanatuwekea do, unajua nini unajua nini, wanatutumia do kwa simu. So though hatukuwa sober, ile hatukuwa tunajua hata ni nini na happen nini nini, but unajua pesa, hata kama uko sober huwezi sahau kama hapa kuna pesa ama kuna gains. Sasa hao wanaume walikuwa wanajuana, they were friends. Sasa mimi ilikuwa tulikuwa five, mimi na mabeshte zangu wanne mademu, then hao wanaume pia walikuwa five. So kila mmoja alikuwa ashajichukulia mmoja. So mimi nimekaa na huyu mwanaume, sijui mbona mapenzi ya klabu inashikanga hivyo haraka. Like umepatana na mtu in less than 10, yani in less than tuseme 4 hours ama 5 hours usha fall in love. Like the hell, imagine nilikuwa nasikia siwezi ishi bila huyu mwanaume, na ndio nimempata na yeye, na ni after nimelewa ndio nilianza kuona siwezi ishi bila huyu mwanaume walai. Nilikuwa najiambia hivyo kwa roho. Mapenzi imeshika. Nilikuwa najisikia ni kama nina chizi juu ya mapenzi. Sasa yani hadi nilikuwa nasikia enyewe pesa ina, kama unataka mapenzi tafuta pesa. Pesa like mapenzi itakuja tu. Because tell me why una fall in love so fast. Yani huwezi explain just because this person, yes, alikuwa ananitreat vizuri, alikuwa like anatufanyia So much things, so many things. Kumbuka every one of us tuna date. Kila mtu ako na boyfriend. Lakini mapenzi imeshika kwa klabu. Kama wewe ni mwanaume na una watch this, usiwahi allow, ukisikia kama demu wako ni mtu wa kupati, usiwahi allow aende kulewa peke yake. Eri tu hata kama ni kulewa, maybe mlewe nyinyi wawili, lakini kama ako peke yake. Sasa tukatoka hapo. Tukakaa, imefika kitu kama 5, au maboi ni mavijana wa Subaru. Wakatuambia sasa ni 5 tunataka kuenda, like na tuwezi waacha. Ukumbuke pia sisi tunawabega, mwezi tuache, like tume fall in love. You get me? You get it? Tume fall in love. Tukamwambia zi pia sisi hamwezi tuacha. Mimi hata siwezi ishi bila wewe. Like unajipata una confessia huyu mwanaume huwezi ishi bila yeye na umemjua in less than 6 hours, huwezi ishi bila yeye. Hao wanaume ni kama walikuwa like wakakuwa ni kama washatujua. The first man was like, oh, it's okay. Sa pia mimi nishakupenda, nisha fall in love with you, nilikuwa na date but mimi hata sitaki huyu demu wangu tena. Ukumbuke mwanaume anasema hataki demu wake tena, amepatana na mimi in less than 6 hours, hatuko sober, tumelewa sisi wote, lakini hataki demu wake tena. Akaniambia mimi niko na dem kwa nyumba na nataka tujitoe hapa mimi na wewe tuende kwa hiyo nyumba nifukuze huyo demu, nimwambie aende kwake, mimi ni wewe nataka. Na mimi nikisikia hivyo najiambia enyewe, juu pia mimi siwezi ishi bila huyu mwanaume. Nasikia tu nataka huyu mwanaume bana. Huyu dem pia aende. Kumbuka nimelewa, like si uko sober. So venye tulitoka, kila mwanaume alikuwa na gari yake. Mimi sijui marafiki zangu walienda wapi, but mimi nikaingia kwa gari ya huu boy. Tukaenda kwa nyumba. Kufika kwake nikapata demu yake amepika fish, like ugali na nini na nini na nini. Alafu sisi tukitoka huko, huyu mwanaume alikuwa tulikuwa tumepita kwa nini hiyo choma, base ya choma, tukanunua nyama choma. Si unajua tu ulevi na nyama choma zinakuanga hivi, haziachani. Sasa tumetembea, like tumefika kwa nyumba tukapata udema amepika samaki na ugali nini nini nini. Ah, mimi sasa hiyo najiambia huyu dema anafanya, na nauliza mwanaume huyu dema anafanya nini hapa by the way? Uliniambia, mimi naanza kumwambia uliniambia una demu. Mbona huyu dema ako hapa kwa nyumba? Si mwanaume amevuruga huyu msichana. Mbona umekuja hapa? In fact mimi sikujui. Alafu anaanza kuniambia imagine huyu dem mimi sijai muona. Mimi hata huyu dem sijui anafanya. Yaani huyu dem anambeg, babe, imagine nimedate na wewe 3 years. 3 years unataka kuniacha leo. Boy anamwambia mimi sikujui. Mimi sikujui. Imagine hamjui. Dem amelia na mimi hizo zimeshika, namwambia wewe ishia bana, wewe toka enda. Huyu ni boyfriend yangu, huyu ni bwana wangu, hata nimemdate for 5 years. Unajaribu kusema nini? 5 years. Sasa like for part 2. Sasa ukumbuke inaelekea 6 ni asubuhi. Majirani wa huyu mtu wanatusikiza nini nini, but sisi hatukuwa tunajali. In fact, huyu boy akaniambia hata nipakie huyu msichana vitu zake. Mimi kenye nilifanya ni juu msichana amekaa hapo for so long, ni ile like she had so many things in there. Unapata bags, alikuwa na bags mingi, viatu like kwa shoe rack, viatu zake zilikuwa kama pairs kama 6. Huyu mwanaume akaniambia hata nipakie huyu msichana vitu zake aishie. Me I was like mpakie, mpakie aende. Bado zimeshika vibaya sana. Hata ile kusimama mimi hata siwezi simama. Hata kuongea like unajua ile kuslip ya tongue, like unaongea vitu zenye hujui. Sometimes unajipata naongelea like nasema hata nitaenda kuambia nini boyfriend yangu. Kidogo kidogo najifikiria naongea nini sahi. So huyu mwanaume akakuja like akapakia huyu demu vitu zake. Sasa demu amekaa hapo analia. Ananiuliza jamani, mbona unafanyia mwanamke mwenzako hivyo? Namwambia wewe ishia bana. Pia wewe ulinifanyia hivyo juu mimi nimekaa na huyu mwanaume for 5 years. Mbona ungemuuliza kama ako na mtu? In fact mimi ni bibi yake. Juu amenilipia mahari. Msichana amenibeg. Ameniambia basi si uniache nikae hadi kitu saa 4 ndio nisirudi mapema hivi 6, watu kwa ploti waanze kushangaa huyu like shida yake ni gani. Mimi namwambia wewe ishia bwana. Si unaona venye ulikuja? Ananiambia kila lakini nilikuja usiku. Usiniruhusu niende saa 4. Nikamwambia zi, pack vitu zako wewe enda. Sasa mwanaume akampakia vitu zake nini nini akazirusha kwa mlango. Sikumbuka season ni 6 nielekea hapo 7. Dema amelia. Dema ametoka hapo amelia. Dema amejaribu kunibeg, amebeg huyu mwanaume. Mwanaume anamwambia, lakini mbona mapenzi ya klabu inakuanga so tight? Like unaweza pata umependana na mtu so fast hadi hutaki muachane na yeye, na ni juu tu mmelewa, umekuwa klabu, mmevibe. Ukivibe na mtu tu kwa klabu unajiambia yes, this is my type. Acheni niwaambie by the way wasichana. Nyinyi wanaume hawapendi eti wewe ni good girl. Kama mwanaume wako ni mlevi anaendanga klabu kulewa, pia wewe kuwa mlevi.
You are not the wife. Wewe si bibi. Huyu mtu hajakuoa, huyu mtu hajakufanyia nini? Uko hapo unajifanya wife material. Bwana wako anaenda klabu, anafurahisha wasichana wengine huko, anaspoil wasichana wengine huko, anakurudia anapata umempikia msichana mjinga sana. Unaona? Tuendelee na story. Hiyo ilikuwa a tip. Be a bad girl. Usikuwa mtu mzuri because wanaume hawapendi wasichana wazuri by the way, niwaambie. Wasichana wanapenda bad girls. If you want to be your man's type, be a bad girl. Simple. Msichana akapack vitu zake akaenda. Mimi saa hizo hata nasikia like nikijekelea tu anywhere, mi naishia like naenda nalala. Huyu mwanaume akachukua nini akaweka kwa nini microwave, hiyo nyama choma ikakuwa moto. Then tukakaa chini tukakula nyama choma. Hizo zimeshika, natafuna najipata nimesahau hata natafuna, nafaa kutafuna, nashindwa hata kumeza. Tukakula tukashiba, alafu tukaenda tukajiekelea tukalala. Nimelala, simu yangu kumbuke tulipia ule boy simu. So at first najua ile time tuliamka the 6 jioni, hiyo siku bado 6 jioni. Ukumbuke simu zetu zishaenda. So kitu ya kwanza 6 kuamka naanza kufikiria ish, unajua zishashuka already. Yeah. So naanza kufikiria ish, where is my phone? Nikauliza huyu mwanaume, where is my phone? Akaniambia your phone ilienda na your friend. Nikamuuliza friend gani? Akaniambia ule boy mlikuwa na yeye ndo alibeba simu zenyu akaenda nazo. So akili ndio inaanza kuniambia yeah, nakumbuka hiyo incident. Huyo boy tukimvuruga akaenda na simu zetu. Sasa akili yangu inaniuliza tena like nitaambia boyfriend yangu nini? Because najua amenitafuta the whole day. Amenipigia, simu yangu iko on, sikuwa nimezima. So unajua amenipigia, hiyo ni kesi, nashindwa nitaanza wapi, nita explain nini. Aya, tena venye zimeshuka sasa ndo naanza kurealize, huyu mkale si type yangu by the way. Huyu mwanaume hata mimi sikujua alikuanga tribe gani. Imagine nilitokanga na yeye huko, mimi sikuwa najua ni mkale ama nini. Sisemi wakale ni wabaya, mimi sikuwa najua ni tribe gani. Nimekuja nimefika na yeye like hiyo 6 wenye naamka, nasikia ako huko kwa bathroom anaongea Kikale. I'm like, yo, usiniambie nimekuja na mkale kwa nyumba. Zishashuka na ndio nini zinaanza kunihit. Zinaitwa nini? Reality. Reality ndio inaanza kunihit. Huyu ni mkale na tena niko na mkale na tena nikaanza kukumbuka incidents zenye nilifanyia demu wake, nikafukuza demu wake, nikapigia demu wake, nikapiga demu wake, nikamwambia wewe ishia. A lot of things ndio inaanza kunihit yo. Sasa hizo mimi nimeamka tu nikapata ako kwa choo zimeshuka nini nini nini. Sasa kurudi hivi kutoka kwa washroom, naangalia mwanaume anajiambia zi bana zi. Huyu mwanaume hata si my, he is not even my type. What am I even doing here? Nafanya nini hapa? Like anakaa funny. Hakuwa anakaa vibaya tu, but alikuwa anakaa funny. Sasa imefika 6 jioni, nafaa nirudi kwa nyumba. Of course, najiambia lakini boyfriend yangu anajua nilikuja birthday party. So nitakuwa na excuse nimwambie tulienda tukafanya party, tukaparty, tukalala asubuhi, tumeamka late. So at least nitakuwa na excuse. But kidogo najiuliza na yeye atakuwa ananiuliza mbona huku unashika simu zangu? Mbona huku ni call uni update about your safety? Mbona nilikuwa worried about you na you are not even worried about me? Hizo ndio vitu zilikuwa zinanirania kwa kichwa. Kumbuka nimeona mwanaume nikajiambia zi bana, zi. Huyu hata hakuna kitu tunaweza fanya na yeye. Hata kama kona like leave alone the money. Mimi sitaki anything to do with him again. Anakaa tu funny. Na to make the matters worse, yani sisikia hata nataka mwanaume anikaribie. Nasikia tu nimejam. Alafu anaanza kukuja kuniuliza eti sasa venye niliamka mimi nilimwambia nataka kwenda kuoga, nikaenda nikaoga, nika freshen up, nikakuwa sawa. Nikamwambia alafu anaanza kuniuliza eti sasa umeplan aje, si tunalala huku tena leo? Niko zile za zi, mimi sitaki kulala huku tena. Hata nasikia tu like niko mgonjwa, marafiki zangu sijui wako aje, sina simu. So mimi siwezi lala huku tena. This man was like, no, na wewe huwezi enda hivyo tu. Because kwa hiyo simu yako nilikutumia more than nilituma kwa account. Nikatuma ilikuwa more than 50,000. Nilikuwa natuma 10K, unaniambia nitume tena, natuma tena ama 15 hivyo. So nilituma more than 50,000. Ukiniambia wewe unataka kukua demu wangu, mimi nilikuwa nisha fall in love, sijui so many things, na mimi siwezi kuacha uende hivyo. Kumbuka siwezi reverse hii pesa. Mimi nikamwambia hata basi niende, mimi nitakutumia pesa yako. Ako zile za hapana, najua ukienda, na ni ukweli mimi ningetoka hapo, mimi nikitoka hapo singemtumia pesa yake because hizo ni vitu za klabu, tunaacha kwa klabu, hatutembei nazo kwa barabara. Si mwanaume akanini akaanza kunibeg venye sifai kuenda, ishakuwa usiku. Kumbuka mimi hata sijui tuko wapi.
In fact mimi hata angenitolea hapo nje aniambie basi tembea, mimi sijui niko wapi. Juu nilidropiwa na gari, alikutulienda hadi kwake. Nilikuwa nimelala, hata sikujua ni wapi, hata sijui niko floor gani. Sijui niko building gani, sijui gate imelokiwa ama ililokiwa, sijui anybody hapo. Hakuna mtu anaweza ambia nifungulie gate. Unaona? So itabidi nikajiambia itabidi hapa ni lower my ego ndio huyu mwanaume anisikize. Because nikijifanya kichwa ngumu nitakaa huku miezi 5. Because hii ni nyumba, hizi ni zile plots ziko street zinafungwa nini nini, ni uwezi enda kunokia tu anybody umwambia kufungulie gate, unaona, juu ajui umetoka wapi. So nikajiambia acha tu nijifanye kama mjinga nini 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 nini. Mwanaume akaniambia leo uendi home, wewe unalala huku. Nikamwambia zi, na mimi siwezi lala bila simu. Akaniambia basi unaweza enda hata tutafute basi ni yako ureplace sim card na nikutafutie simu meanwhile yenye utatumia tukiendelea like utumie leo. Nikamwambia zi, mimi siwezi kaa bila simu yangu na sitaki line mpya, sitaki kureplace sim card, lazima nikae na hii simu. Jana akaniambia like for part 3 niwaambie venye kulia. Kumbuka feelings zangu to this man ziko like ziko chini, hata sijisikii kama niko like I'm no longer interested in anything yenye anafanya. Yani hata akiongea nasikia tu ni kama ananisinya akiongea tu. Nikajiambia hapa itabidi nifikirie swiftly, and because this man, huu mwanaume ni mkale, nitamconvince. Unajua mimi nimeinteract na so many people na najua ni rahisi sana kuconvince mkale kuliko any other tribe in Kenya. Sisemi wakale ni wajinga, mi najaribu kusema it's so easy to nitwaje, to convince mkale. Kwanza wanaume wakale wakisha fall in love wanakuanga wajinga, hawafikiriangi. So mi nikajiambia hapa lazima ni act haraka, like lazima nifanye vitu za haraka haraka ndio before huyu mwanaume aanze kuni like ani harass. Kumbuka tuko wawili na ni mtu ameunga, like ni mtu mkubwa, so hata akitaka kunifanyia anything atanifanyia tu. Nikajiambia acha nikuwe mpole. Nikamuuliza utakula nini babe? Akaniambia acha niende nitafute, sitaki upike by the way, huwezi pika kwa nyumba yangu, sitaki upike, mimi nataka nikutreat poa. So unataka nini? Unataka KFC ama chicken ama unataka ni order nini? Nikamwambia wewe order food KFC. Nikamwambia wewe order KFC ikuje tukule tena. Akaniambia I hope umeachana na story za umecancel hiyo story ya kwenda home. Nikamwambia yeah, mimi sitaki kwenda home. Utanipeleka home kesho by saa 3 nafaa kukuwa nisharudi kwa nyumba because nafaa niende kazi. Nikadanganya sikuwa na kazi tu. Nikamwambia nafaa niende kwa kazi by 8 but nirudishe 9 nitapeana excuse. Food nini ikakuja food tukakula, then tukaingia tukalala. So this man, sitawaambia most of the things zenye alikuwa ananiambia sijui nini nini nini. Yeye alikuwa ananiambia, mi nilianza kumuuliza wewe una regret kufukuza demu wako, like because mimi siko ready kukudate, so wewe umefukuza demu. Akaniambia huyu demu hata mimi nitamuita tu, hawezi kataa kurudi, hawezi kataa kurudi. Unaona wanaume wako na pesa wanakuanga na marengo, by the way, ego inakuanga na inti. Akaniambia nitamuita, hawezi kataa kukuja, hata akiplan kukataa kukuja nitajua vitu nitafanya, but niko very sure atakuja. I was like oh, ni sawa hiyo, niko sawa. Akaniambia hata kama hatakuja by the way, nikitoka hapa tu tena, nikitoka hapa nje siwezi kosa dem mwenye nataka anikubali. Niko like okay. Alafu anaanza kuniambia unajua mimi sitaki kukulose by the way. Mimi hata nilikuwa nimeamua kwa roho yangu nataka nikudate. Sasa mimi sijamwambia niko na boyfriend ama anything, hatujaongelea my story inside, like hatujaingilia story za mtu outside vitu tulikuwa tunaongelea hiyo time. So nikamwambia wewe itabidi tu uongee na huyu demu wako juu pia mimi na feel guilty, like after zimeshuka nimeanza kufeel nimekosea. So unafaa umtafute hata kama mrudiani, umapologizie then mwachane mkiwa in peace. Akaniambia alafu sasa story na nini na nini na nini. Ujue mimi sikuwa na feelings kwa huyu mwanaume. So hata akijaribu kuniongelesha story za kulana ama anything, alikuwa na feel tu zi bana zi. This is not what I find, hatufai kukulana. Nilikuwa najiambia hivyo. Kumbuka ni mtu nimepatana naye klabu na so inamaanisha anakujanga na wasichana wengine apart from me. I think the correct, like ile time yenye mimi maybe ningekubali tukulane bila hiyo time yenye nilikuwa nimelewa, I think hata angepanga kunikula ama kunifanyia anything angenifanyia tu, because I was so stupid, I was so much like nilikuwa mjinga, nilikuwa nimelewa hadi ni kama na chizi. So hiyo time angeni convince hivi tu, juu nilikuwa nasikia hata niko in love vibaya sana. Angeni convince ningekubali, but nikamwambia zi, hii story haiwezekani.
So itabidi ufanye nini? Ukubali to like mimi nitarudi kesho, then after that tutaplan a day yenye nitakuja nikiwa sawa, nikiwa prepared and everything, psychologically, mentally, physically, nikuje nikupee. Si niliwaambia rahisi kuconvince mkali. Huyu mwanaume akakubali, akaniambia ni sawa, tutakuwa tunaongea, tutakuwa tuna communicate. Ikafika asubuhi kitu 8, akaniamsha, akanipikia breakfast, akaniprepare kwenda kurudi kwa nyumba, and akaenda akanidrop. Kumbuka sijakuwa in touch na my friends, sijui kama wako safe. It's the second day, sijui kama wako safe, sijui walifika home ama anything, sijui kama wameongea na boyfriend yangu na sijui wamemwambia nini, like so many things. Akili yangu yote nikiwa kwa hiyo gari, like sikufikiria anything, nilikuwa tu na akili yangu ina rotate in one thing. Sasa akaenda akanidrop kwa one of my friends, nikaenda, bahati mzuri nikapata ako, so nikaingia. Huyu boy alikuwa mwenye alitubebea simu zetu, alikuwa anaishi mbali kidogo na penye tulikuwa tunaishi. So nikapata huyu one of my friends ako, nika manage ku like nikapata ako, nikamuuliza story na nini nini nini, akaniambia boyfriend yangu alikuwa hapo jana ananitafuta, akamdanganya niko kwa rafiki yangu mwingine, akaenda huko akanitafuta akanikosa. So many things hadi nikajiambia hapa, walai huyu mtu ataniua, huyu kijana akijua hizi vitu ataenda tu aniue. Sasa niko hapo natafuta uongo yenye nitakuja kumwambia, siipati. Sasa nika text huyu boy, najua simu ya huyu dem, nikamwambia niletee simu, aniletee simu. Simu yangu haikuwa imezima bado because nilijaribu kucall hiyo simu ya huyu best yangu nikapata inaenda through. Kumbuka huyu mkale wangu akienda aliniambia nitakutumia 20K uende ujisort na nitakutafuta weekend. Ukumbuke alikuwa amenitumia 50,000 kwa klabu, sasa hizo amenitumia tena 20K. Akaniambia nitakutafuta, niko like sawa. Hata mimi nitakuja weekend. Akaniambia nitakutafuta weekend, nikamwambia ni sawa, nitakuwa free weekend nitakuja. Najiambia kwa roho, wewe kijana hujui mimi sitawahi rudi huko tena. Hata ni kama naenda kukublock sasa nikifika kwa nyumba immediately. So huyu boy akaniletea simu yangu, nikapata simu yangu bado ilikuwa on, nikapata more than 100 missed calls from my boyfriend and so many things. So story yangu ya klabu inakaa hivyo. Hizo si zingine za about my boyfriend nini nini nini, mnaweza comment hapa kama mnataka niwapee more about what happened later. Yeah, but that's my story, my full story about boy nilipata klabu. Mapenzi ya klabu nayo kuwa tight. Bye guys, thank you for watching. Mwah.